How's the Kenyan dating scene for you as a white guy?
Here the culture is more about money. If men have a money, it's really easy.
So today I want to talk about my personal experiences of dating in Kenya as a white guy, including some real moments that surprised me, like women approaching me in the mall from just a smile, why age gaps aren't really an issue.
What's up everybody, naitwa Crushal na mimi ndio niko mazee. Yes, karibuni sana kwenye podcast. Wapi nduru za huu mtangazaji? Thank you very much. Yes, thank you very much mazee. Let's get into it bana. So, leo nilikuanga tu kwa pilika pilika zangu hapo kwa mneti, doom scrolling and all that, stuff like that. Now I'm saying, because if people don't do it, I'ma do it. I'ma do it. Now I'm saying, yes. So, nikiwa tu kwa pilika pilika zangu hapo kwa mneti, na try ku recharge, dopamine and shit like that. Kapatana na hii video ya this black American guy, so ali relocate to Africa 4 years ago. So anasema amekuwa na nini experience ya Africa. Yeah, he's a travel blogger. So anasema manze alikuja Kenya na bana hamkumbamba, hamkumjaza hata kiasi guys. So the only things anasema alipenda Kenya ni alisema women are cheap. I will get to that. Alisema M-Pesa iko sawa mazee, hajaona mazee mobile money transactions ikiwa better anywhere in the world except Kenya.
Is the amount of begging you're going to have to deal with.
Kitu kingine alipenda ni nganya, matatu, mood. Hapo hivyo I think nimeona several foreigners pia wakipenda hii story. Akasema pia Kenya hauwezi boeka juu Kenya kuna so many malls, so many activities unaweza fanya, unaweza enda safari, unaweza enda kwa club. Kuna tu so much to see in Kenya. But sasa ikafika place sasa akasema, you know what, sasa wacha niwachomee. Kuna vitu manzee mimi sikupenda huko Kenya. So huyu jamaa as we speak ali relocate to UG. Alikuwa Africa ku test my area sawa ni wapi anaweza ishi. So currently anasema Uganda ndio imembamba kabisa. Na mi surely mi hata nikiwa foreigner uniulize naweza taka kuishi wapi, mimi siwezi taka kuishi Uganda guys. So anasema Kenya, alikuja Kenya na Kenya alipata huku haikumbamba guys.
The first thing you're going to hate about living in Kenya is the amount of begging you're going to have to deal with.
Na anasema one of the things ni anafeel ni kama Kenyans tunakuanga tumedevelop hate for black American guys. Tunawachukia au ati tunachukia black American. Si mimi nasema, yeye ndiye amesema kwa hiyo video yake. Amesema ati yo black Americans wakikuja huku tunawatreat different. Hata wakienda kwa malls ama certain spaces hatutaki wa record. And some of them wanapeana reason, wanasema ati the reason why we don't want you guys to vlog is cause someone might be cheating. Mtu anaweza kuwa na cheat na bibi ya wenyewe huku na wewe uko busy una record unaenda kupost kwa YouTube yako. Something yenye ilimchekesha sana cause I mean
When you go to places, you go to malls, you go to restaurants, you go to these different places and you have a camera. That's it, just a camera. You're going to be followed. You're going to be chased. You're going to be touched. You're going to be reprimanded. I was even filming an apartment complex. I'm talking about early. I woke up early in the morning just when the sun was getting up, filming an apartment complex. Nobody's in sight, not a soul in sight. Security guards come out and tell me, and it's an apartment that I'm in. It was an Airbnb that I was in. And that one was in Kilimani, the Moon Valley Apartments, I believe it was called. And security guards come out, who gave you permission to film? Do you have permission to film? It's the most annoying thing I ever dealt
if someone is cheating according to the Bible and the moral way to do it ni ku expose them so that they don't, wasichafue society. Watu waliona Kenya tuna protect watu manze, we don't snitch. Na hii by the way imenichekesha sana na ikanifurahisha sana pia in a way. Cause hata mimi naweza jipata siku moja shetani ameniingia kwa kichwa akaniambia nioe. And then sasa juu mi sipendi hii story na kuoa, nianze kuona I need to go outside there and get some other flavors. Nimechoka na vanilla. And then in the process I'm out here, kujibamba, then nashtukia niko kwa live TikTok ya some other guy. Ameniandika ati guys, Sijui travel with me to sijui what. So hapo hivyo kidogo Wakenya guys, muonesha umse dust. Haya, another thing alipoint out ni corruption. Mazee alisema everywhere you go, hata kama ni kinyozi amekunyoa, utamlipa na bado atakwambia, "Hey bro, niachie ya macho." No, ushamlipa. Ushamlipa. And I can't agree with this guy to some extent because I mean,
In Kenya, everybody is begging for something. Whether it's the homeless people on the street, and there's homeless people everywhere, by the way, in CBD, and even in Kileleshwa and Kilimani, there's homeless people on the street. Then the people can be working a job. There may be a security officer, in particular security officer, working a job. He'll do something that's already in his job description and then ask you for money. Hey, brother, help me out with some tea. Help me out with coffee. Hey, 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 brother, give me something small, something small. They're doing their job, yet they're still asking you for money.
you're providing a service. Eh? Nishakulipa for that service. Mbona tena nikununulie chai? I mean, kwani si nimekulipa, si uende ununue chai? Kwani haujui kubuy na do yako? I mean, and this I have to say, manze, is a very, very bad habit ya Kenyans. Yani, you unataka kubribiwa for everything. So eka bei yenye unajua vizuri sana hii bei nikiweka sitaitishana ya chai. But sasa unawekea msee bei fulani, akishafika bei uko like, ah, sa bro, sasa unione ya macho. Hii tabia tunafaa tuache, tunachoma. Kuna double standards Kenyans ati wako nayo. Like when a black man comes here and does something, we are all over the internet. Hey, you know what? Tuseme for instance a black guy akuje Kenya and tuseme afanye some bad stuff to an African woman. The following day itakuwa like maandamano, everyone's profile is purple. Hey, these guys, you know what? But anasema sasa when it comes to a white man, the mzungu, hatuko hivyo, wanaweza get away with anything. Na hata amepeana example ya yule the Russian guy mwenye alikam Kenya, akarecord African women, sold the videos. And as Kenyans, what did we do? Hatukuenda kuriot, tuko nje, hatukuenda, hatukuorganize any maandamano for this guy to be held accountable. In fact, tulikuwanga tuna trash our women. Hey, our women are trash. Like, hii gender wars, where do we draw the line? So this guy alisema this society iko na double standard. Akapeana another example of that mzungu guy mwenye alikuwa huko hivyo, I think ni Coast. Alikuwa na spit on sijui an officer shouting, this and this and this, na hakuna kitu ilifanyika. Later on walikuja kusema ndio huyo mzungu alikuwa bipolar, niyo story ikakunywa maji hivyo. But a black American guy akikuja huku hata recording videos anaambiwa, you know, we chorea chorea. Kitu mazeli ni boss. Sasa alisema in Kenya everyone is a beggar. Hapo nayo sikubaliani na yeye. Hapo nayo sikubaliani na yeye. Yeye kwani alikuwa anaenda place gani? Yeye anazurura CBD, anaombwa pesa huko na wale watoto wanaombanga kila mtu pesa. Kwani si hata mimi naombangwa pesa tao? Nishaikuja nikashoot podcast nikasema ti Kenyans are beggars. Sasa yeye amekuja Nairobi guys, ajaenda Eldoret, ajaenda Kisumu, ajaenda Nyeri, ajaenda nini. Amekuja with his preconceived notions. Kizungu nayo manzee, naona nilipata B+ kizungu. Preconceived notions. Akona ile stories zenye walikuwa wanaambiwa huko hivyo nini, huko kwao ati Africa, mazuki enda Africa, those guys are beggars, wanatoa makamasi na mapua hizi kwa hapo kwa mapua already na kule makamasi. So anakuja huku, I mean, in every society, hata America tunaoneshangwa videos za homeless people, tunaoneshwa videos za drug addicts wako huko wanatembea kama zombie. I mean, we've seen all that. But sasa unakuja Kenya unaanza kusema, unaanza kuita kila mtu beggar. I mean, who died and made you judge? Hapo nao nimedisagree vibaya sana na msee. Na hata nimeona hapo kwa channel yake kuna msee amemwekea comment fulani hapo bana. Cause ni upuuzi. Utakujaje kwa country ya watu uanze kuita watu beggars? Na by then nimeenda nikaangalia video zote za huyu jamaa na nika conclude that huyu jamaa ako tu na hate. And let me tell you something. You attract who you are. Huyu jamaa venye nimemsoma hata body language yake, tone, nimeona like he can be a rude guy. Na hiyo inaweza mfanya watu wengine pia wakuwe rude kwake, because I mean, Sisi tunakuservingi ile vibe yenye unatupea. So this guy anasema ati oh, ati hata kwa hoteli ati us Kenyans we are rude. Bro, go to YouTube uangalie foreigners wamekujanga Kenya. Kenyans huwa tunasifiwa venye tunakuwaga very friendly. Of course I know sometimes unaweza tembea pale hivyo town vibaya uibiwe, but the normal Kenyan anakuanga very friendly to visitors. Na hiyo ni kitu tumefunzwa hata tangu utotoni. Hiyo ni kitu tumefunzwa hata I remember tulikuwa na hizi plates za wageni, vikombe za wageni. Yani we are treating visitors better than we treat ourselves. Hapo na hapo wewe huu msee hapo amekosea. Ati Kenyans we are all beggars, hatuwezi enda tu town na amani bila kupata some guy anakuomba do. Watu wanaomba pesa everywhere. Acha hiyo upuzi yako nayo. Haya, nini ingine? Akasema tuko na bad drainage and sewage. Hapo nao sijui tutajitoaje. Hapo nao sijui tutajitoaje guys. Cause bado pia alikuwa Rwanda. Na sasa anapiga comparison, which is okay. Cause man, hatuna right ya kukuwa na bad drainage guys. Based on the amount of tax we collect, I don't think Kenya kunafaa kukuwa na bad drainage, stagnant water everywhere. Hapo na hapo the government of Kenya, man, tumieni taxes zetu vizuri, cause tunachoma picha kwa ma foreigners. Na nyinyi ndo watu wale wa sijui, you're showing the bad picture of Kenya. I mean, if something is bad, is bad. If drainage in their country is working, if sewage in their country is working, if sewage in what Rwanda is working, I mean, what tuna boast at economy yetu hapa Kenya tumepiga East Africa mzima. But hiyo economy I reflect kwa infrastructure, I reflect kwa livelihood za watu, na ndio unaona hadi anasema ati Kenyans we are beggars. Unaona, cause tume make life so hard that people can't afford basic needs. I mean, in 2026 hakuna mtu anafaa kuwa anaomba food guys. In other countries, yes, there are poor people, but at least unapatanga mtu ni poor but anakwambia, you know me, I'm poor, I sleep in my car guys, in my car. In Kenya, how many people can be able to afford vehicles? Hakuna, cause petroli iko huko juu karibu na mawingu. Na kitu tu kidogo ikifanyika tu Iran tu atishiane kidogo na US, ujue mafuta imepanda. Sasa watu wanaanza kuacha gari kwa nyumba. Mtu anaacha gari kwa ploti, ma house help wanatumia kuanika viatu hapo juu. Unakuta gari yako imeanikwa carpet juu. Simply cause mafuta imepanda, huwezi enda na nini. Unapata hadi gari yako watu wao wameandika hapo wash me. So man, hapo hivyo mi siwezi watetea. Another thing akasema ati you spend a lot of money kwa restaurant, unalipia tu aesthetics, but food ati portion ni kidogo na si tamu.
Most of the time when I went to these places, I felt as if I was paying for the vibration, the decoration, the area, than I was actually paying for the food. I felt like the portion sizes were smaller, and I also felt like the taste wasn't that good. Like when I went to Cafe Javas, for example, I've been to Cafe Javas in Uganda, and I've also been to Cafe Javas in Kenya. I felt as if the portion sizes in Kenya were smaller. The fries came out, they were cold. You can even look at the fries. One of them seems, if I'm remembering the video correctly, one of them seems way more seasoned, right? Like you can look at it and see like way more red sauce on there, or way more red, like, seasoning. And so I felt like the food was subpar. It came out cold. It was like, it just wasn't the same Cafe Javas experience that I'm used to having over in UG.
Hapo napo na I blame your Luhya parents. I blame your Luhya parents. Hauwezi enda 5-star hotel una expect ujaziwe minofu hapo hivyo. Kama unajua unakuja Kenya Hotel, toka kama umekula new starter huko home. Hata Kenya club msana anaingianga kama alishalewa. Club unaenda tu kuenjoy mziki na ka mzinga kamoja juu pia huko hivyo nini ni expensive. So you go and blame your Luhya ancestors kwa kukupea tumbo kubwa, kwa kama sisi tunashiba. Ni hakuna siku nishaenda kwa hoteli nikasema sishibi. So wewe hiyo ni wewe. So wacha tumalizie na hii story ya nini? Hii story ya women are cheap. Hii ndio nilikuwa nataka sasa niongelee sana. Do you think Kenyan women are cheap?
The rumors that you hear about Kenyan women being far more like aggressive when approaching a man that they find desirable or attractive, those are true. Okay, those are 100% true. If a Kenyan woman finds you to be physically attractive, she will make it known.
Right? And not even like subtle hints, much more like vulgar, like not vulgar, but much more like in your face with it, right?
You look good.
Thank you. I appreciate that. You look nice.
I'm fine.
You look good. You're cute. You're handsome, right? Like straightforward. I think you're attractive. Like saying it pretty much in plain English. They will do that, even if you're not necessarily even looking for anything. If you're not even, let's say, for example, pursuing anything, they will do that.
Swali kwako manze, type hapo kwa comment. Do you think our women are cheap? Because amesema kuna so many videos hapo hivyo kwa internet. Actually nimeenda nika Google what foreigners say about Kenyan women. Na by the way wanasema yenyewe Kenya kupata dem ni rahisi na ni yeye anakuapproach. So huyu jamaa anasema manze, Kenyan women are very aggressive, as opposed to other countries where women are reserved, they're there waiting for you to go and check them out. A Kenyan woman randomly walks to you and tell you, "Hey, manze umeiva, mbona umeiva hivyo? Like, when did you fall from heaven bana? Mbona hukutupea memo?" Wanakukatia literally, na hii unajua ina come off as being cheap cause value inangojanga ikujiwe bana. Value haiendeagi watu. Hata tuko na methali ya Kenya inasema chema cha jiuza kibaya cha jitembeza guys. Hebu jamaa anasema ati yake watu huko kwa maharakati zake anaapproachiwa na women, cause wanaona like akona do like so anasema Kenya, if you want to date seriously, if you want serious dating, usijaribu kudate Kenya cause wanakukujia na the notion that utawatoa block. Na actually wazungu wanasema wa wa wa. Kwanza hiyo rangi yao inawauza vibaya sana. Akitembea tu huko nje ni masmile tu, "Hi baby, what's up honey?" Mazee. Kwa sababu mademu wanaona, udem atatutoa block. I agree with them. Wanasema Kenya women are cheap. I agree with them, but I also disagree. Like in every society, you can't just come and box people into one group useme asa wanakuaga hivi. Like it's not a one size fits all thing. Every society kuna watu wako na standards na kuna watu wako na lower standard. Hawezi kuja Kenya leo, and then it also depends with where you go and you go hanging out. Like I'm Kenya, alafu your first stop ni Kayole. Una expect nini? Una expect ati women huko ati wanajifanya nonchalant ati hawakuoni? Bro, watakuwa wame overcrowd kama nani, kama IShowSpeed. Wako zile za oya rada mzungu mzee nakupenda, kuja nikupe. But ukienda base high end kama huko hivyo Makileo, hakuna msana kunotice because they are used to such people, they are used to, wamezoea kuona wazungu. Na wanajua wazungu ni kama tu sisi, rangi ndo different. Kama ni doo tuko nayo. Unaona? So plus hata wazungu wanakujanga huku Kenya cause it's cheaper for them. It's cheaper for them cause hao wana reason in dollars, sisi tuna reason in shillings. So mzungu kutoa $100 sio kitu kubwa kwake, but mimi kikuja niambie nitoe 10K which is an equivalent of that $100, niko zile za bro 10K mazee, si hapo hiyo ni extortion guys. So wase wanasema mazee mademu wa Kenya wanajiachilia guys. Wanajiachilia mazee, wanapeana ile example ati venye ule Mrasha alikuja huko akateka madenge. But udem alikuwa na uboy alikuwa anaenda kuhunt mademu wapi? Roysambu guys. Roysambu. Mademu wanaendanga kuishi Roysambu ni mademu wanajua vizuri sana, wanajiplace strategically. Hata even when you're opening a business unaambiangwa fungua business yako in a strategic place where your market nini, your target market is. So ama mademu wanajuanga Roysambu iko na Manaija, iko na Wasudi, cause of USIU and all that. So unasikia kila dem mwenye anahamia Roysambu amehamia hapo strategically cause anajua ameenda hapo ni hunting ground yake. So huwezi enda Roysambu then uende kwa YouTube uupload a whole video 40 minutes complaining that Kenyan women are cheap, Kenyan women are upfront, wanakuja wanakwambia wanakutaka and all that. Hapo sasa ndio natend ku agree na ku disagree na huyu foreigner. Umse amejaa tu ngori. Amejaa tu ngori. Anataka tu kuchomea Kenya guys. Hakuna. Mi by this siwezi kaa hapa chini ni. But anyway, I don't know. Man, me most of the videos nimecheki.
Especially za walami. Hasa wanabambikaga na hii country. Wanabambikanga na vibe yetu. Wanabambika cause I mean Kenyans are welcoming. Kenyans are welcoming. Always expect ati sasa ukuje huku atukose kukuongelesha. Sisi ni watu tunapiganga story. Unaona? Na pia tunapenda wageni. So weka hutaki kutuachia macho. We tuambie tu upfront, usianze kwenda hapa hivi kwa mneti unatuambia venye sisi ni beggars. Yeah, so guys, you tell me what you think about this guy, because as you speak now amehamia Uganda. So sitaki kuposta jina yake hapo mwanze kwenda kumsalimia hapo hivyo. So naitwa Crushal. Na mimi ndio niko mazee. Consider subscribing and thanks mazee, mmekuwa mkini overwhelm hapo hivyo kwa channel na views. I'm so happy the channel is growing mazee. Man. Adios.